Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, anaomba kukutanishwa na wewe. Unadhani ameona kitu gani hasa kwako mpaka ameomba kukutana nawe, au umeshakutana naye tayari?
Kwanza hizi habari mimi nazisikia sikia. Kwanza najipigia na makofi kabisa. Hizi habari unajua nimeanza kuzisikia tangia jana kwanza. Manara anasema anakutaka wewe. Manara anasema anakutaka wewe. Unaona bana? Sasa na wanasema kaeka namba za simu. Jana kuna waandishi wa habari pale ndo ameniambia pale. Nikamwambia naomba namba zake. Napiga simu haipatikani. Leo tena kuna mtu mmoja naye amenipigia simu. Anasema bwana Manara ameweka namba kwenye Instagram anasema anakutaka. Niushe hiyo namba. Nampigia zote hazipatikani. Sasa hizi habari mimi nashindwa kuhakiki. Manara huyu mbona namba hapatikani? Unaona? Sasa utanionyesha baadaye, utanionyesha baadaye. Unaona? Huyu Manara, unajua kuna kitu kimoja amekiona. Unajua katika ligi kuu Tanzania bara au timu zote za Tanzania hakuna shabiki ambaye anaongea vitu vya ukweli na uwazi na kuitetea klabu kama mimi. Hakuna. Unaona? Kwa sababu ukiangalia mashabiki waliokuwepo wote katika timu zote, iwe ya Simba, Yanga, kokote Tanzania hii, duniani, hakuna shabiki kama mimi. Mimi kwenye maovu nakosoa, ukininunia potelea mbali. Mimi kwenye mazuri nasifia, mimi ukinifurahia ukinichukia potelea mbali. Wala wanasemaga mimi kaka huyu simpendi, nasema uko vizuri. Mwanaume mwenye ndevu, huyu mje umpende mwanaume mwenye ndevu. Pina wapi? Wai bwana, wewe nichukie tu. Ila mimi nipo kimsingi wa kuitetea klabu basi. Na ndio maana mimi nilivyotoka Iringa, sijasema naenda kwa Mohamed, kwa Juma, kwa Hamisi, hapana. Nimetoka Iringa, nimepanda Comfort, naifuata Yanga. Na ndio maana nilivyotoka kule nikaishi Kiwalani naifuata Yanga. Na ndio maana wale wanaojifanyaga hii Yanga ya kwetu, naambia wewe una Yanga eh. Haya tuone Yanga ikitoka hapo uwanja wa Taifa nikono unaelekea wapi? Yanga inaingia kwenye mabasi inaelekea kwenye ofisi za klabu ya Yanga au na nini inaenda kule Kigamboni, ye tunapanda gari la Gongo la Mboto na rudi Majoi. Utajiita Yanga ya kwako. Ile Yanga sio ya kwako. Yanga ile ni ya wananchi. Yaani unavyofanikiwa kuivaa jinsi ya Yanga, wewe ni mwana Yanga, lakini hakuna mwenye timu yake. Kwa Haji Manara alichokiona kwangu mimi ni yule kujimwamba fai, mimi kuongea kwangu kwamba situkani, mimi sipigani na mtu, mimi naongelea kuitetea klabu yangu, ndo falsafa yangu. Kwenye maovu mimi napakosoa, kwenye mazuri mimi nasifia, na ni mpambaji mzuri kweli kweli, na ni mkosoaji mzuri kweli kweli timu ikifanya vibaya. Kwa sababu mimi siwezi timu imefanya vibaya eti mimi namuonea haya yule. Kwa nini umuonea haya? Mpe vibomu vyake ikakasirika potelea mbele. Na wao wanasema bwana utalogwa. Ala jamani, waangalie pua imetazama wapi mshale huu. Unaona mimi nimekuja hapa Global TV, nimeukuta mstari kule kwamba Global ipo huku. Kwa ule mshale unaelekeza huko. Kwa hata hii pua waiangalie, huu ni mshale tosha kwamba utende mema, ufanye mabaya, ufanye mazuri, umuogope yule, usimuogope yule, kufa kupo pale pale, angalia pua inakuelekeza wapi, mshale utaenda chini hapo. Kwa usiogope kurogwa. Unaona? Kwa mimi unavyoona mimi hata nikifa, ulimwengu mzima unajua kabisa mzee wa utopolo kafariki. Yaani ndani ya tena ndani ya dakika 3 tu unajua kabisa mzee wa utopolo kafariki. Bwana alikuwa anaumwa, alikuwa anafanyaje itajulikana huko huko, lakini alikuwa ni mtetezi wa timu ya Yanga. Ingawa alikuwa alipwi. Kuna mtu anayetetea Yanga alipwi, kuna mtu ambaye haitetei Yanga analipwa. Unaona? Yaani kuna majitu pale yanataka ile kusifiwa. Unaona bwana? Yaani hata kwenye maovu anatetea Yanga ifanya ile inafurahia tu inaenda kuchukua mlungula. Ndivyo sivyo? Wewe unaenda kuchukua mlungula unaumiza mashabiki chungu mzima huko. Sababu mashabiki ambao wanaumia wako wengi kuliko unaenda kuchukua mlungula. Chukua mlungula, kaa kimya. Unaona? Tuache sisi ambao tuna uchungu, tunajua kabisa nchi hii iliweza kutetewa na wazee wetu, akina Adam Sapi Mkwawa, akina nani kule, akina Milambo. Ndio tunajua watu hao ndio walitetea. Sasa ukiangalia watu hawa wote waliungana kwenye klabu ya Yanga, na ndo klabu ya Yanga ndio ilikuwa ina ofisi peke yake. Unaona? Kabla Chama cha Mapinduzi hakijapata ofisi kule Lumumba, unaona? Lakini pale ndo kulikuwa kuna ofisi ya Yanga, watu wakitoka huko kwenye maficho wanakutana pale wanajadili mambo ya msingi pale Yanga. Baada ya CCM kujitenga kupata ofisi Lumumba, ndo Yanga ikabaki kama Yanga, CCM akaelekea kule, lakini pale ndo ilikuwa ofisi. Kwa mimi na uchungu wa Yanga, na ndio maana nikionaga Yanga naiona Tanzania, nikiona Tanzania naona Yanga. Kwa mimi na uchungu, unaona bana. Kwa Haji Manara sijaelewa sasa. Anataka kimazungumzo na mimi kibiashara, tufanye biashara, au anataka kuniomba kwamba mzee wa utopolo tarehe 3 njoo uwanjani, sijaelewa. Ila kama anataka mdahalo, alalalala, aje na dumu la maji. Mama mama, siku naongea mwili mzima mimi siku hiyo, yaani midomo itakuwa mpaka kwenye miguu.
Huku kote nafunga booster mimi siku hiyo. Mwambieni hivi. Sasa hivi si mzee wa utopolo tu. Naitwa moto wa gesi aka fire, tiba kwa mdomo aka moto wa tipa, nawasha kama upupu aka hip hop. Unajua hip hop? Hip hop, hip hop ndo maana hata mimi unajua nikikaga na wazazi, mimi siangaliagi singeli, najua matusi matusi, watu wanacheza ovyo ovyo tu, uchi uchi. Singi nani mambo ya bongo flavor hivyo, bongo flavor ilikuwa zamani, sasa hivi ni mapenzi mapenzi, kusengenya watu. Mimi ni mzee wa hip hop. Kwa mwambieni Manara, mwambieni mzee Utopolo anasema kakunjua moyo huko vyema. Nimeiona kwenye naye wananambia namba zenyewe alizoziweka zote feki. Nimechukua namba kwa watu zote nimepiga zipatikane. Sasa mimi najua bado ananiogopa. Kwa mwambieni mzee Utopolo anasema jamani, si waandishi namba za yule mzee tunazo, vipi tukupe? Niandalieni hapa hapa. Ai wale siku hiyo nakuja yule. Bwana ardhi inakuja kufumuka tu. Hapa sijafunguka hapa. Maana yule mzee yule, maana watu walikuwa wanamuogopa, maana kuna mashabiki wa Yanga wanasema Manara jamani anajua kuongea jamani. Manara anaisema Yanga jamani. Manara jamani. Nikasema jamani yeye, Manara yule atumii umeme yule. Anakunywa juisi za Mohamed, anakula biskuti za Mohamed, analipwa na Mohamed yule pale. Hatumii umeme yule. Unaona? Sasa mimi sikio nitapiga dona langu lile la Iringa na maharage nyadogi hapa. Unaona? Pale kwenye meza pale. Manara hapa pale. Ila hapo hamna matusi. Unaona? Hamna mic, microphone mzee hip hop. Mama mama. Manara jana kidumu cha maji. Maana yule hapa penyewe naongea kwa nukta nukta. Siku hiyo mimi nitakuwa naongea na sintomgea pumzi yule, nakwambia yule nitampeleka mpeleka na yani kama Samtela unaenda Iringa, ushawahi kukutana na Samtela ile anaenda Iringa. Yapo Mikumi kule ambako hakuna matuta kule. Ndio maana nitakavyompeleka peleka. Kwa namwambia Manara, wose zao ngutibu kwa mlomo gwangu nene. Manara welcome. Aje kutane na muhehe aliyechenguka, muhehe wa kwanza kwenda Ulaya. Alipofika pale kwenye Uingereza, hajui Kiingereza wala Kiswahili. Alipofika pale yembi vile kabisa luka alionyesha kikibanga cha baba, wazungu anabaki ha. Vipi tena kaongea nini huyu mbona kaja kututukana? Kumbe alikuwa na maana yake. Kwa mwambieni Manara. Kwanza hamjamuuliza kwamba anatakia nini kwanza? Hamjamuuliza?
Sijapata nafasi ya kuongea naye.
Hamjapata? Sasa nyinyi najua Manara namba zake mnazo. Mimi namuonaga sometime anakuja hapa, najua nyinyi mnampigiaga simu. Mimi namba yake mimi sina, namba alizoziweka zote feki. Kwa hiyo naombeni nyinyi kwa sababu namba zake mnazo. Kama ipo ya uhakika hapo nipe, kama nani ama una na mwambieni kuanzia sasa hivi mzee wa Utopolo anasema yuko full Masinondo, hata kesho niko full, mimi sijajiandai. Yuko online. Ndio maana nimesema hivi. Kwa hapa nasikia hapo. Kwa wampigie, ninamwambia Manara namtaka hata sasa hivi mimi nimuonyeshe kazi. Au wanaomuogopa. Mimi najua pale Yanga pale wa kuongea na Manara hayupo. Bumbuli mpole, Nuga zanabakiaga wape salamu. Hawezi kuongea na Manara. Wanipe mimi mzee wa kujimwamba fai moto gas tiba kwa mdomo aka tipa. Unaona bana, nawasha kama upupu. Mimi nimekwambia nitaongea mwili mzima siku hiyo. Manara mimi nimekwambia namtaka kesho kesho kutwa mimi. Eh bwana, na hamu nataka nimpeleke peleke yule. Mimi naona siku hiyo atapona pachungu hapa. Hatosikia tusi, ila sikasirika kaza kurusha ngumi tu. Kwa hiyo sijui atakuja na wapambe, wapiga filimbi wao wanamsifia, ila mimi nakuja nikiwa kamili gado, mtu pekee, mtu mnyalu aka Muhehe OG kutoka Iringa. Mpigieni simu mwambieni aje. Mimi nimekwambia nitampeleka peleka yule mpaka kuiongelea. Mimi naona sasa hivi tangia ametolewa kule klabu bingwa, aongei tena. Kuishiria mbali huko udadeki. Kapewa noa kule, kaja nacho mpaka hapa. Kaja yule jamaa anamgea bajaji, mwisho wa siku kibajaji kimeishia hapo. Hana kitu yule. Anataka kuongea na nini mimi? Hata niweza kwanza. Huu mziki umefungwa booster huu.
Haya, mzee wa Utopolo, mimi nikushukuru.
Haina noma, haina noma.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umemsikia mzee wa Utopolo amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na klabu yake, lakini lengo ambalo msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara alikuwa anaomba kukutana na mzee wa Utopolo. Sasa tutamfikishia hizi habari msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kupitia Global TV Online.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.
Ninawasalimu wote katika jina la Yesu aliye hai. Kanisa la NLJCC Makimbilio lililopo Chamazi, mtaa wa Vigoa, kwa mchungaji Flora Joseph Kaguo, wamekuandalia kongamano kubwa la watumishi wote litakaloanza tarehe 1 hadi tarehe 4 ya mwezi wa 7, litakalohusisha watumishi wote wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu, wainjilisti, mitume, waimbaji na viongozi wote wa idara za kanisa. Kongamano hili litaongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo akishirikiana na Bishop Amon Lukama, Apostle Moses Kingu na mtumishi wa Mungu kutoka Uganda, Apostle Alex. Usitamani kukosa. Ratiba inaanza saa 2 kamili asubuhi hadi saa 9, na baada ya saa 9 tutapata chakula wote bule, na baada ya chakula tutaingia katika ibada kubwa ya revival kuhakikisha ya kwamba watu wote waliofungwa na kuonewa na adui wanafunguliwa na kutolewa kutoka katika vifungo vyao. Ni miujiza na ishara kubwa itatendeka siku hizo. The Super Power Praise Team watatuongoza katika kusifu na kumwabudu Bwana. Waimbaji binafsi pia watakuwepo. Jinsi ya kufika: kama unatoka mjini, panda magari yanayokwenda Mbande Kisewe, telemka Mfenesini au kwa Magimba, au piga simu namba 0765242460. Neno la Bwana linasema aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo.